Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali RAHBY papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na RAHBY, tutakuunga moja kwa moja.
Nilizungumza jambo la pili jana ni kuhusu mgogoro wa Gaza, na kulikuwa tuna mjadala, nadhani umeruka asubuhi mjadala huo pia nilizungumza na BBC asubuhi, kama mmefuatilia vyombo vya habari mmesikia kile kile alichokizungumza yule mwenzangu kule Kongo wakati najadiliana naye na DW, ndio hicho hicho alichokizungumza niliyekuwa naye kwenye mazungumzo ya BBC asubuhi. Kama mmeona kuwa hatuoni mazungumzo yapo Doha na Qatar. Taarifa zote za mazungumzo tunazipata kutoka kwenye akaunti binafsi ya Donald Trump ya mtandao wa Truth. Yani utaratibu ni upi? Israeli inatuma wawakilishi Doha ambao wanazungumza, ambao hawana maamuzi kabisa. Yani hawana maamuzi yoyote ya kuamua chochote. Wapo Doha. Maamuzi yote yanaamuliwa na Netanyahu ambaye yuko Marekani. Hawa wawakilishi wanafanya nini? Mnakumbuka ule mchezo ambao Israeli alikuwa akiufanya mwaka jana kwa ajili ya kuvuta ile inaitwa buy time, kununua muda aliyokuwa anafanya. Anatuma wawakilishi wanaoenda kwenye mazungumzo Doha. Wanatumwa kama jopo la watu 7. Wakifika wanafikia ile mazungumzo, wanafikia kwenye hatua nzuri, wanasema tukutane Jumatatu Misri, tuendeleze tulipoishia. Katika mazungumzo yajayo ya Misri, wale wanakwenda wale wale ambao wa upande mmoja. Israeli anatuma wawakilishi wengine wapya wote, jopo zima, hakuna anayerudi hata mmoja aliyeenda Doha. Wanaenda Misri wengine. Wakifika wale, wanapoanza mazungumzo wanakuambia hatuna brief, yani kuwa hatukuwepo sisi, yani mlifikia wapi? Kwa hiyo mnarudi pale pale, mnazunguka, mkimaliza huku mkija huku hawaletwi wale, wanaletwa wengine. Yani ni kama mchezo wa kucheza kwenye raundi, na ndio maana mnakumbuka Qatar ikasema kuwa hakuna nia ya usitishaji, mimi najiondoa kwenye usimamizi, kwa sababu kulikuwa kuna mchezo unazunguka. Sasa hili la Albanese likanikumbusha jambo moja. Jana rafiki yangu mzee Salim wa Kinyerezi hapo alinitumia vitabu. Shukran sana mzee wangu, ni sijavisoma lakini nilikuwa nikipitia kitabu kimoja tu cha kwanza ambacho nimeanza nacho, maanake aliniletea vitabu kama 4 hivi au 5. Sasa nikawa nasoma kile kitabu cha Tale of the Chosen People and the Legend of Historic Writing ambacho kimeandikwa na Muhammad Takipur. Mwanzo kabisa wa maandiko yake, peji ya mwanzo pale, ikanikumbusha kitu ambacho nilikuwa niliwahi kukisoma lakini nikakisahau, na mara zote huwa ni pointi kubwa sana ya kile kinachotokea hivi sasa. Kwa hiyo kile kitabu kikanikumbusha kuanzia pale. Ukurasa wake wa mwanzo kabisa, hiki kitabu kiliandika kuwa akiongea katika forum kubwa ya Wazayuni, yani hii kitabu kilikuwa kinazungumzia kuhusu Tale of the Chosen People, yani hadithi ya wateule, yani watu waliochaguliwa. Sasa kikakumbusha kuwa mwaka 1900, Disemba 10, mwaka 1989, makamu wa rais wa Marekani Dan Quayle aliropokea UN National Assembly akitaka kufanyike mabadiliko ya resolution, yani resolution nini? Resolution nini wanasema jamani, ya 3379, azimio la mwaka 1975. Umoja wa Mataifa mwaka 1975 ulikaa na azimio namba 3379. Ukiingia hapo, hata we kama umekaa hapo kwenye Google, naenda kwenye Wikipedia, andika resolution 3379, angalia majibu wataokupa resolution hiyo, kwa sababu maamuzi mengi ya Umoja wa Mataifa yanawekwa kwenye maazimio yenye namba. Azimio namba 181 ni azimio lililoanzisha Israeli, State of Israel. Ukienda ukipekua resolution 181 utaona kuwa ni azimio la mwaka 1948 ambalo ndio lilianzisha State of Israel 181. Sasa Azimio 3379 la Umoja wa Mataifa, 3379 ambalo liliwasilishwa lilikiri kwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa wakipiga kura kusema kuwa Uzayuni ulikuwa ni ubaguzi wa rangi. Uzayuni ulikuwa ni ubaguzi wa rangi mwaka 75. Hesabu 75 mpaka uje mwaka 91. 75 mpaka 91. Karibu miaka mingapi? 10 na kitu, si ndio? Karibu miaka 17. Bado Umoja wa Mataifa ulitambua Uzayuni ni ubaguzi wa rangi. Sasa mwaka 89 huyu makamu wa rais wa Marekani anataka nchi duniani ziungane na Marekani kufanya mabadiliko ya azimio namba 3379 la mwaka 75 ili liweze kufuta kile ambacho kinatajwa kuwa Uzayuni ni ubaguzi wa rangi. Na azimio hili kipindi chote toka mwaka 75 lilivyopitishwa, Marekani alikuwa akifanya kampeni kubwa duniani na nchi zingine ambazo zilikuwa upande wa pili. Unajua at that time hadi Irani alikuwa upande wa Israeli. Kwa hiyo uungwaji mkono wote wa Israeli kimataifa, licha wakati huo kulikuwa kuna viongozi ambao wanatetea haki bila kujali chochote, lakini kampeni kubwa ya Marekani na nchi zingine zilifanya kampeni kubwa sana kuhakikisha kuwa lile azimio linabadilishwa, na lilibadilishwa mwaka 91 kuainisha kuwa Uzayuni haukuwa ubaguzi wa rangi. Yani ni iko hivi kuwa tunaenda kupiga kura kwa kuiona rangi nyeusi, halafu unawaambia wote waliokaa hapa pigeni kura, ile ni rangi nyekundu. Yani kuwa tukubaliane wote kuwa ile ni rangi nyekundu na sio nyeusi. Ndio kilichotokea, kwa sababu hakuna ambaye hajui au kuona kile kinachofanywa na Wazayuni. Ndio maana nimekuwa nikizungumza na nyinyi mara kadhaa na nimekuwa nikiweka tahadhari za kutofautisha kati ya Uyahudi na Uzayuni. Shida haikuwahi kuwa Uyahudi, shida imewahi kuwa ni Uzayuni. Sasa fikiria Marekani mwaka 75 anaumizwa kichwa na Israeli kwa sababu Israeli imetajwa kuwa ni taifa la kibaguzi. Marekani akatumia nguvu kubwa kuhakikisha kuisafisha Israeli duniani. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unayaona haya ya hivi sasa, kuona kina Albanese wanawekewa vikwazo, kuona mahakama ya ICC inawekewa vikwazo, au kuona Marekani anashughulikia kila anayedeal na Israeli kumwekea vikwazo, kumchambulia, haikuanza leo. Mwaka 75 mimi hata sijafikiriwa kama nitakuwepo duniani. Ni hizi historia tunakuja kuzisoma. Zamani na zamani na zamani, Marekani anafadhili kila uhalifu unaofanywa na Israel duniani. Marekani anaufadhili kwa kiwango cha hali ya juu. Sasa mwaka 75 Marekani anapigania hili swala kuhakikisha kuwa Israel inakuwa taifa safi lililosafishwa ambalo halitokuwa na shida yoyote. Hayo yanatokea wakati huo. Sasa nilipozungumza kuhusu Zayuni nikakumbuka kuna kitu kimoja nilikisoma kwenye makala ilikuwa imeandikwa sijui na ilikuwa imeandikwa na Middle East Eye, ambayo inasema hivi: kundi la mawakili wa Israeli limewasilisha ombi katika mahakama ya juu likitaka waziri mkuu Netanyahu atangazwe kuwa hafai kushika wadhifa huo, likitaja ukiukaji wa majukumu ya mgongano wa kimaslahi na kuhujumu utawala wa kisheria, vyombo vya habari vya ndani vilisema. Sasa ombi hilo liliwasilishwa na shirika lisilo la kiserikali la Ngome ya Kidemokrasia. Linamtuhumu Netanyahu kwa kukiuka mpangilio wa mgongano wa kimaslahi unaohusishwa na jukumu lake, na inapaswa kuzingatiwa kuwa asiyokuwa na uwezo chini ya kanuni ya demokrasia ya kujihami. Hii taarifa iliandikwa na gazeti la Maariv la Israeli. Wakosoaji wanasema kuwa Netanyahu anatumia mamlaka yake kinyume cha sheria kuendeleza malengo yake ya kisiasa ambayo si kila siku tunayazungumza, ikiwa pamoja na majaribio ya kuwafuta kazi mkuu wa zamani wa Shin Bet Ronen Bar na mwanasheria mkuu wa serikali Gali Baharav Miara, pamoja na jitihada za kushinikiza sheria zinazoweza kuweka kikomo ya mamlaka ya juu ya mahakama. Sasa hili ni ombi la ajabu, kwani linatoa sababu nyingi za kisheria za kumtangaza Netanyahu kuwa hafai kuhudumu kama waziri mkuu, Maariv iliandika.
Kufikia sasa ofisi ya Netanyahu haijatoa maoni yoyote bado. Haijulikani ikiwa mahakama itakubali kusikiliza kesi hiyo. Mahakama ya juu ya Israel hapo awali ilikuwa imekataa maombi kama hayo ya kutaka Netanyahu aondolewe madarakani. Nakumbuka mwaka 2019 Avichai Mandelblit aliwasilisha mashtaka Novemba 2019 na kesi yake ilianza kusikilizwa 2020. Netanyahu anakanusha madai hayo akitaja kuwa ni sehemu ya kampeni inayochochewa kisiasa dhidi yake. Mmeelewa hili nililolizungumza hapa? Kundi la mawakili wa Israeli. Kundi la mawakili wa Israeli. Unarudi juu kwa ile taarifa niliyoisema kuwa Marekani anatetea Uzayuni. Hao mawakili ni kina nani? Ni wa Israeli. RAHBY akizungumza ana chuki na Marekani. Hawa mawakili wanatoka wapi? Ndani ya Israeli. Wanamtaja nani? Netanyahu kukiuka. Hawa sio nini wana chuki na Uyahudi. Huwezi kuisikia hii taarifa kuwa hawa wana chuki na Uyahudi, lakini watatajwa kwingine tu kuwa nyinyi mna chuki na maswala ya kisiasa ya kwenu, kwa sababu hawa ni Wayahudi wanazungumza. Kwa hiyo kundi kubwa la Wayahudi wa ndani, ndio maana huwa ninawatajia, angalieni Ultra Orthodox, Wayahudi wa ndani wa Israeli, wale Haredi, msimamo wao dhidi ya serikali ya Netanyahu na kile wanachokiona dhidi ya serikali ya Wazayuni. Kuna mpasuko mkubwa kati ya Uyahudi na Uzayuni. Kuna mpasuko mkubwa. Uzayuni unaungwa mkono tu na baadhi ya nchi fulani fulani kwa imani zao, lakini hakuna tofauti ya kile kilichobadilishwa kwa maamuzi ya kushinikiza ya Baraza la Usalama ya mwaka 1975 mpaka 91, 3373 resolution ya kuiondoa Uzayuni kuwa ni kundi la wabaguzi, kulazimisha kuwa Uzayuni ni harakati za haki za watu wanaodai ardhi yao. Yani hakuna kitu kama hicho kusema kuwa eti nini kinabadilika kutoka hapo. Nimekwambia kuwa ni kulazimisha kuwa nyekundu, yani kulazimisha kuwa black ilikuwa nyekundu au black ni nyekundu, halafu walazimishe watu waseme kuwa ndio ilivyo, hali ya kuwa watu wote mnaona kabisa bana ile ni nyeusi, hapana ile ni nyekundu. Na we sasa unaunga mkono kwa sababu aliyesema nyekundu ni anayekufadhili uweze kuishi na kula na kushiba. Utafanya nini? Itabidi na wewe uanze kuigiza, lakini moyoni unafahamu kabisa kuwa hii ni black, hii ni black. Hiyo ndio iko hivyo. Sasa tunapojadili kuhusu Israeli tunaweka mipaka na tunagundua kuwa ndani yake kuna vitu vingi viko sahihi. Hawa mawakili wanaishtaki Netanyahu, ambapo kuwa kuna nchi ambazo zina idadi kubwa tuseme labda ya Waarabu na Waislamu haziwezi kufanya hivyo, lakini ndani ya Israeli wanaweza. Hawa ni Wayahudi. Kwa hiyo unapozungumza Uyahudi na Uzayuni au unapozungumza kuhusu Israeli lazima uweze kutofautisha vitu vitatu kwa pamoja. Kuna Waisraeli ambao ndani yake kuna Wazayuni na Wayahudi na Waarabu na jamii zingine. Hao ni Waisraeli. Unapozungumza Wazayuni ni kundi la harakati za kisiasa ambalo limebeba chuki na ubaguzi. Unapozungumza Wayahudi ni kundi la kidini lenye historia na misingi ambayo ya dini yao ya Kiyahudi ambayo wako nayo, ambalo ni kundi kubwa ambalo limeishi Mashariki ya Kati kwa pamoja na hao ambao wanabaguzi. Ndio maana unapowasikiliza Wayahudi wa kidini, acha Wayahudi feki waliotoka Ulaya Mashariki kuvamia pale, acha hao, nenda kawasikilize Wayahudi wenyewe wa kidini, watakupa vitu tofauti kabisa. Kwa hiyo Uyahudi, Uzayuni, Uisraeli ni vitu vitatu ambavyo viko tofauti kabisa.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali RAHBY papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na RAHBY, tutakuunga moja kwa moja.
RAHBY